Sasa kulelewa, mimi mwenyewe nataka kulelewa. Sasa huyo kijana tena naye anataka ulelewe, mimi nitaweza kumlea kijana kwa kweli?
Natoa pole.
Kwa sababu macho ya rohoni anayo Mungu ndo anayeona, lakini kwa sisi wanadamu kama wanadamu tunaonana kwa macho ya nje tu. Kwa hiyo usimhukumu mtu kwa kumwangalia kwa nje. Mhukumu mkuu ni Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo ukilala usiku ukiamka, unasikia moyo unasema Diamond, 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 Diamond.
Ni kweli hivyo hivyo tu.
Diamond kakukaa.
Ni kweli Diamond kaandika kwenye nyimbo zake. Tangu nilipomsikia nyimbo yako ya kwanza ile ya huku nyumba mbele jalala hiyo, basi nikawa nafuatilia sana nyimbo zake kwa kweli.
Na ilikuwa ni nyimbo gani ile kama unaikumbuka?
Tatizo
Kwetu Mbagala.
Tatizo kwetu Mbagala, huku mbele nyumba mbele jalala. Nimepotea kidogo sababu ya muda mrefu sasa sijausikia, na nimejaribu kutafuta tafuta hapa siku mbili tatu hizi hata siupati. Si unajua tena watu wanachukua mpya. Lakini ana nyimbo nyingine tena ile Nimpende Nani, nayo imenigusa sana.
Nimpende Nani? Na ile imekukaa sana.
Nani, hiyo nayo.
Hivi siku ile ya kwanza kabisa ambayo ulianza kumfikiria Diamond Platnumz ulikuwa katika mazingira gani?
Siku hiyo nilikuwa nimeenda maeneo ya Posta kule, nikawa nimesikia na nikaona watu heka heka, mabajaji yanaenda upande mmoja, akasema kuna nini? Wakasema Diamond Platnumz leo yuko Coco Beach kule. Nikasema la, huyu mtu mimi namsikia tu. Hebu kwa kuwa niko maeneo ya huku, hebu nami niende huko, labda nimuone, labda nitaongea naye, nimueleze shida yangu. Lakini nilipofika kule mabouncer wale, ukitaka kusogea sogea. Nikasema jamani, mimi hapa bibi yake nimsalimie tu. Sogea. Basi nikaambulia kumuona tu hivyo hivyo kwa mbali.
Moyo wako ulisononeka?
Nilisononeka kwa kweli, nilisononeka kwa kweli, nilisononeka siku hiyo. Sasa jamani,
Coco Beach ulienda kwa mguu ama kwa usafiri gani?
Nilikuwa na bajaji. Hey, nilipanda bajaji tu mpaka pale. Nikaondoka zangu nikarudi huku.
Diamond hukumgusa wala kumsogelea?
Wala kumsogelea. Bouncer nani wako mbele pale.
Huyu naye nini tena huyu?
Wiki bibi jamani, lakini mtaumia hapa, sogea huko. Nasema basi ndo ukubwa ulivyo.
Diamond kama king.
Simba tutamuita Simba wa Yuda basi.
Labda mwanaume wa aina gani ambayo unamhitaji? Awe umri wako, unaweza ukatuweka wazi labda wa aina gani?
Sasa kulelewa, mimi mwenyewe nataka kulelewa. Sasa huyo kijana tena naye anataka ulelewe, mimi nitaweza kumlea kijana kwa kweli? Mimi nahitaji mume, mtu ambaye tutaishi, tutaelewana na imani na ibada zisimame katika maisha yetu. Yaani awe mtu ambaye ameshika ibada. Awe mtu ambaye anamjua Mungu kweli kweli. Sio mzaa mzaa.
Wewe umeingia kwenye mziki, umeingia kwenye hii game ya mziki wa Bongo Flava, umejipanga?
Kujipanga, nimejipanga kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu naomba nisimamie katika hili jambo. Jambo hili ni raheri, basi litimie. Kujipanga kwangu ni kumtegemea Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu siwezi kusema na chochote cha kuweza sina kampuni, sina nini, sina pesa. Kwa hiyo mimi namtegemea Mwenyezi Mungu basi.
Haujachanganya changanya hii. Nikisema kuchanganya changanya unaelewa?
Sijachanganya changanya, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu peke yake.
Mikoba.
Mikoba ya wapi tena? Mikoba.
Mikoba.
Nyota ing'ae. Sasa anayeng'alisha nani? Hata kama unafanya mikoba unamuomba nani? Si Mungu huyo huyo. Wao wa mikoba wanamuomba nani? Wanakuambia kama usali na dawa zangu hazishiki. Sasa Mungu yuko pale pale. Hiyo vingine hivyo ni msaada tu, vinasaidia, lakini mwenyewe Mungu ndio akikuongoza, amekuongoza. Na akitaka jambo lake linakuwa. Na hili langu kama Mwenyezi Mungu analitaka litakuwa. Kama hataki wala halitafika popote.
Bibi, una wajukuu, una watoto na ndugu wengine. Je, wanapokuwa wanaona unatunga nyimbo mbalimbali zinahusu mapenzi, unadhani watoto wanaweza kawa labda wanakuchukuliaje?
Kwa kweli huu wimbo wangu utausikia mpaka mwisho. Ni kwamba ni wa mapenzi, lakini si wa mapenzi hayo wanayoyajua watoto wa siku hizi. Haya ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Ndio maana namuomba Mwenyezi Mungu anipe mume, na huyo mume awe wa tabia za mtume. Kwa hiyo hii inawahamasisha wanaume waanze kuzitafuta tabia za mtume zikoje, wawe hivyo ili waweze kupata wake. Nia yangu ndio hiyo tu. Nalia nalia mie, namlilia mume, walioniacha mie, wameniumiza mie. Nalia nalia mie, namlilia mume, walioniacha mie, wameniumiza mie. Ya Rabbi naomba mume awe nguzo ya umeme, awe nguzo ya umeme, wengine wamkimbie. Ya Rabbi naomba mume, dua yangu isikie, awe nguzo ya umeme, wengine wamkimbie. Kwangu awe mfalume, haja zangu atatue, mume namtaka mie, wa tabia za mtume, simtaki gumegume, anipe kuramie, nipe jembe nilime, mikononi chubue.
Huo ndio wimbo ambao unatamani umshirikishe Diamond Platnumz.
Ndio huo.
Sasa Diamond Platnumz hapa atakaa kipengele gani?
Hapa Diamond atakaa, mimi naona atakaa kwenye, ataweka mashairi yake ya kujibu. Ya kujibu ilo ombi ilo nililoliomba mimi, kama yeye atajua namna atakavyolijibu. Kama anafiti tabia zake na mwenendo wake na nini vinaendana na huo wimbo. Ukiusikiza mpaka mwisho ndo utapata maana yake.
Bwana mtazamaji, ni kwamba niko Bunju B na lengo kubwa kabisa la kufika maeneo haya ni kukutana na bibi ambaye ameandika wimbo wake mzuri kweli kweli, na anatamani kwamba huu wimbo amshirikishe mwanamuziki Diamond Platnumz ili aweze kukaa humu ndani na kuonesha uwezo wake. Watu wanajiuliza kwa nini bibi amemlenga Diamond Platnumz ndo akae kwenye huu wimbo. Bibi amezungumza vitu vingi sana kwamba Diamond Platnumz ndo msanii pekee ambaye ana uwezo wa kukaa kwenye nyimbo yake. Sio ni kwamba wasanii wengine hawawezi, ila tu ni kwamba Diamond ndo atakaa humu ndani kwenye hii nyimbo. Sasa kitu cha kufanya ni kwamba comment yako hapo chini ni muhimu sana. Bibi amefanya kitu kizuri ama kibaya kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye hii ngoma?
Nimemuomba Mwenyezi Mungu mpaka leo kufika hapa na hojiwa, ni kwamba naona mbingu zimefunguka. Yeye atasikia sasa, kama atakataa basi najua watu wengine watakuwa wamesikia, watajitokeza, mtu mwingine atafanya hii kazi. Najua mwingine atajitokeza kama yeye hatakubali, kama atakuwa hana nafasi au ameona nyimbo yangu labda ya haiendani na yeye na ujana wake na nini, basi atatokea mtu tu mwingine atafanya hii kazi, najua.
Ile siku ile hujabahatika kumuona Diamond Platnumz?
Na siku ile sikubahatika kumuona kwa kweli, kwa sababu nilikuwa nilipopata nafasi ya kuingia mle alikuwa ameshaondoka tayari. Na hata hivyo sijui kama ningeweza kumuona. Nimuona Zuchu kakuta pale nje, nikajaribu kumwambia hata Zuchu jambo, tupige hata picha kidogo, lakini ilikuwa ngumu kwa sababu bodyguard wake akamchukua haraka haraka.
Beba beba juu juu.
Hata kuongea naye haikuwezekana.
Sasa una mpango gani? Una mpango wa kusogea pale Wasafi, upige hodi pale getini, ama utaendelea tu kukaa hapa Bunju B na wimbo wako?
Hapa naona nitabidi nichukue hatua sasa. Nitakwenda hapo Wasafi. Nitauliza Wasafi iko wapi? Kwa hiyo nitakwenda pale kwa sababu nishapata na t-shirt yao, najua ndio kiingilio cha kuingilia pale. Wakiona na t-shirt yao wakajua mimi, watajua tu mimi sasa ni mwenzao. Kwa hiyo nitaingia kwa urahisi. Amina.
Tumezungumza vitu vingi sana kuhusu huu wimbo ambao umeandika na unatamani Diamond Platnumz ndo akae kwenye huu wimbo ili wimbo ufanyiwe video na uingie kwenye platform zote. Labda neno lako la mwisho sasa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kuhusu huu wimbo ambao umemwandikia, na kama kuna vitu ambavyo unavihitaji kusaidia, ni muda wako sasa, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi. Mimi Stahimili Athmani Mwaijumba, kwa kweli maisha yangu namshukuru Mwenyezi Mungu hapa aliponifikisha, lakini nimeamua Kuja kuleta ujumbe kwa Diamond Platnumz, mwanangu, mjukuu wangu. Nimeona wewe ndio mtu unayetoa misaada sana katika Tanzania hii. Watu wengi sana umewasaidia. Sasa nikaona na wewe na mimi nije nilie hali kwako mwanangu, na mimi unisaidie. Hali yangu sina uwezo wa kuendeleza maisha yangu vizuri. Nimeanzisha chekechea tangu 2016 lakini haijafika popote. Sina eneo la kujengea shule, sina uwezo wa kuweka mabembea manini kwa ajili ya kuvutia iwe shule inavutia. Sasa naomba mwanangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Najua una uwezo, Mungu kakupa. Basi nisaidie ndugu yangu, nisaidie mwanangu, ili na mimi nifike mahali niweze kuendesha maisha yangu haya yaliyobakia. Huwezi kujua mipango ya Mwenyezi Mungu. Na watoto wako wanaweza wakaja wakasoma kwenye shule hii. Naomba hata kama sio watoto wako, watoto wa ndugu zako wako huku watasoma kwenye hiyo shule. Nakuomba mwanangu, nakuomba. Sifanyi kama naigiza, ila nakulilia hali kutoka ndani ya moyo wangu katika kwa lillahi taala ya Mwenyezi Mungu. Naomba nisaidie.
Diamond huyo.
Diamond huyo, naomba unisaidie mwanangu. Mungu akupe moyo, Mungu akupe kipato. Pale ulipopungukiwa paongezeke ili uweze kunisaidia na mimi. Haya, Mwenyezi Mungu akusaidie, akufikishe mbali ya hapo ulipofika. Nashukuru na walionihoji ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Awape imani ya kutoka kule mpaka kuja kunitafuta mimi huku. Kwa kweli mmefanya jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa sana ambalo sitalisahau katika maisha yangu. Kwa hiyo Mungu awasaidie, mfike mbali na kazi yenu, na awabariki na familia zenu. Na Mungu aibariki tu nchi yetu na atuepushe na hili gonjwa la corona lililoenea sasa hivi. Lipite mbali na sisi ya Rabbil Alamin. Amina.
Shukrani sana mama kwa ule ujumbe mzito ambao umezungumza kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz kwa vile vitu ambavyo unavihitaji. Bila shaka ujumbe umefika, na Diamond Platnumz amekuwa ni msanii pekee ambaye anasaidia watu wengi sana. Mfano mwaka jana Diamond Platnumz alijitokeza na kusaidia kaya maskini, zile kaya ambazo zilikosa uwezo. Wengine wapangaji wameshindwa kulipa kodi, lakini Diamond Platnumz alisaidia. Watu wanajitokeza na kumshukuru kwamba Diamond Platnumz tunakushukuru sana. Na bila shaka na wewe ili ombi lako limefika kupitia PTV Tanzania.
Amina, amina. Asante PTV Tanzania. Shukrani na Mungu awaendeleze. Amina.
Sasa na lengo la PTV Tanzania ni kufika popote pale kuzungumza na watu ambao wanahitaji misaada ili waweze kusaidiwa. Ndio lengo la PTV Tanzania. Tumekuja kwa bibi yetu hapa Bunju B kuzungumza naye. Anahitaji vitu vingi sana asaidiwe kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz na mambo yaweze kwenda sawa. Kama endapo akisema kwamba yuko tayari kukujengea eneo la shule kwa ajili ya chekechea, utajisikiaje?
Nitajisikia raha sana. Yaani atakuwa amenikwamua kweli kweli katika kukwama kwangu kwa kweli.
Sawa sawa.
Haya.
Mungu akubariki sana bibi yangu na familia yako pia isonge mbele.
Nanyi pia Mungu awabariki, muendelee na kazi yenu vizuri na familia zenu. Na Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Amina.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.